Kiukweli ni kwamba kwanza kabisa tuna kila sababu ya kumpongeza Diamond kwa kuandaa iftar ambayo kwa namna moja ama nyingine mafundisho ya dini yanaelekeza kwa sisi ambao tunatoka katika dini ya Kiislamu, mafundisho yanaelekeza kwamba una nafasi wafutulishe wenzio, au vipi bana? Sasa tuje kwa wale wamama ambao wamecomplain wanalia kwamba sisi tuko hapa na nini, kama wanalalamika wanaonekana kama wameonewa na nini. Hiyo ni kama inaleta kama kumchafua Diamond, kumchafua kile ambacho alichokifanya Diamond ambacho ni kitu kizuri sana. Umeelewa vizuri? Kuna kitu kimoja lazima tutambue, wale ni mama zetu tunawapenda sana sana, lakini pale wameteleza, na kama wameteleza hata japo ni mama zetu lazima tuwaambie ukweli. Iftar wanasema iftar ni ya watu maalum. Cha kwanza watu maalum. Wao kwa nini mje wakati mmeshaambiwa ni watu maalum? Wewe kwa nini uje ukae pale? Lakini ninachoamini pia unaweza kuta wale wamama wana watoto zao, watoto wameshawajazia gesi, unga, mchele, sukari viko nyumbani. Can you imagine wewe kama ni mama yako unamuona pale, utajisikiaje? Utaumiaje? Unaweza kuta kuna vijana wenzetu wale ni mama zao, wameona rozi na wauma wanaumia, wamewadhalilisha watoto zao. Kwa mimi kwa kila kitendo wale wamama wameteleza kabisa kabisa. Lakini kingine nimeona watu wanasema kwamba Diamond amefutulisha watu na V8. Diamond, mimi naweza nikasema kwamba kwa 70% ya watu ambao waliofika pale wana deserve kufutulishwa, hawana mahela kiivo.
Wakina Mwijaku waona pesa.
Mimi huwezi kuniambia kwamba Doto Magari eti ni tajiri, hapana. Uncle Zara eti ni tajiri, hapana. Ni watu ambao wana deserve kufutulishwa, au vipi bana?
Doto Magari hana fedha hata kununulia futari utakaosema.
Doto Magari kipato chake ni cha kawaida bro, cha kawaida. Unaelewa vizuri kwamba iko hivi, kwa level ya maisha ya Diamond, kwa level alifikia Diamond, kuna kina Doto Magari 50. Unaelewa vizuri? Lakini pia wamepata exposure ya kwenda kufutulishwa sehemu ambayo pengine mtu asingeenda pale. Unaelewa vizuri? Kwa hilo kwanza ni exposure, lakini kipato cha Diamond ni kikubwa. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba kipato cha Diamond kitalingana na Doto Magari, kitalingana sijui na nani pale. Unaona watu kibao wa vipi bwana? So all in all, watu waache kuwachafua watu, watu waache kuwazungumzia watu vibaya kwa kitendo kizuri ambacho alichokifanya cha kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Naam.
Lakini pia nimeona kuna kauli ya shehe moja maarufu hapa Tanzania ama Dar es Salaam alizungumza siku ya jana kupitia online moja hivi kwamba Diamond bwana, umefutulisha kwenye ukumbi mkubwa, kumbi za starehe si na nini, Superdome Masaki, walioingia hapo watu wana mabenzi, V8, mandinga makali. Hiyo sio futari, ni chakula cha kawaida.
Na mimi na wanangu wako pale, mimi na wanangu walienda, hawana hata baiskeli. Watu wame request Bolt wameenda pale. Wao wamefuturu. Watu kibao mbona wameenda? Ni veni ambavyo pengine mwaliko haukumfikia. Lakini tusianze kuzungumzia mambo ambayo watu wamefanya vitu ambavyo ni vya maana. Swala la kwenda kufutulisha pale, umeona bana, watu wanafanya mikutano ya kidini kwenye ukumbi. Ni kumbi ambazo watu wanafanya matukio mengine na watu wanaenda kufanya tena mikutano ya kidini. Kwa all in all, mimi sijaona mantiki ya kukanyagia kumponda Diamond kwa hicho ambacho alichokifanya, mimi sijaona.
Wanakuambia kwamba ilikuwa ni muhimu zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama Diamond anataka kufuturisha, aende akachukue akatafute kituo cha watoto yatima ama kituo cha wazee ama kama sio wazee aende hata kwenye kambi ya wakimbizi basi aende huko, lakini sio kuwaita watu ambao tayari wanaamini ya kwamba wameshajipata, watu ambao hawashindi kujinunulia hata sahani ya futari basi.
Una uhakika gani? Wana uhakika gani kama mle palikuwa hamna watu ambao wana uhitaji maalum? Wana uhakika gani?
Sasa waje
Pale ukumbini.
Wana uhakika gani kama mle palikuwa hakuna watu wana uhitaji maalum? Yaani wewe umemuona Lesa, umemuona Mwijaku au umemuona mtu fulani, umeona V8 ya mtu mmoja au watu wawili, wanataka kutuaminisha ukumbi mzima? Hapana, walikuwepo watu hawana V8, wana uhitaji maalum, walikuwepo mle. Sasa walikuwepo watu ambao wana uhitaji wa kusaidiwa, walikuwepo, unaelewa vizuri, na walikuwepo watu ambao wapo katika mamlaka ya nchi, lazima wa participate, waende pale.
nalo wamama ambao walizuiwa nje pale.
Wale wamama kiukweli, ndugu zanguni, wameteleza. Narudia tena, wameteleza. Ni mama zetu, ni mama zetu, tunawapenda. Next time mama zetu pale waliteleza. Na siamini kama wale wamama waliamini kama zile clip zitaenda viral.
Wamama pale wameteleza. Narudia tena, wale wamama wana watoto wao, wana vijana kama sisi. Hebu imagine wewe hapo umemwona mama yako pale analalamika pale, utajisikiaje?
Kwamba sijapata futari.
Wewe utajisikiaje? Unaweza kuta kuna mtu amejichanga ni matching, amemtumia mama yake hela kufuturu jana, alafu anamkuta mama yake huko pale analia na anaamini yule mama pengine vile vitu visingeenda viral. Kwa hiyo kuna kila sababu sawa, tustahamili shida zetu, tustahamili blandi za watu, unaelewa vizuri. Ile ni kuchafuana. Wale wamama wametumia daraja la kumchafua Platnumz kiukweli.
Wameongea ukweli kwamba wamekaa muda mrefu sana pale nje, lakini mpaka tukio zima la ifutari linaisha, hakuna ambacho wamekipata, na ndio maana waliamua kuzungumza, na nimeona comment ni nyingi, pongezi, wamepongezwa kuongea ukweli.
Wameitwa na nani? Taarifa inasema kwamba ni iftari ya watu maalum.
Watakwambia iftari kufuturisha hakuna mwaliko.
Shehe, kama iftari
Ingekuwa kufuturisha kuna mwaliko, mngekuwa mnaalikwa msikitini, lakini ukiona msikitini watu wanafuturisha unaenda tu unakula.
shehe, kila sehemu kuna protocol. Hata katika Uislamu kuna protocol, unaelewa vizuri. Mimi nimesoma dini lakini sio msomi sana wa dini, lakini nafahamu kila sehemu, kila shughuli yoyote ina protocol. Unaelewa vizuri. Ukisema kama kila mtu aende pale, shehe, kitakachokuja kutokea pale ni mtihani. Na ndio maana unakuta kuna walinzi wako pale. Shehe, kuna watu ni waendawazimu, kuna watu ni wahovyo, wataenda kufanya vitu vya hovyo pale, unaelewa vizuri. So lazima kuweka protocol kwamba iftar ni watu maalum, waende watu maalum, unaelewa vizuri. Sasa katika wale watu maalum kuna watu pengine hawajaalikwa. Sasa wewe hujaalikwa, unaenda kufanya nini pale? So mimi binafsi walillahi taala nimefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kuna mtu yeyote anamponda Diamond kwa kufutulisha, kufanya jambo la kheri ambalo dini imelizungumza, Uislamu umeelekeza kufutulisha watu, wallahi anamkosea sana Mwenyezi Mungu na anapata madhambi. Kama kuna mtu yeyote anamponda Diamond kwa kufutulisha watu, kufanya jambo ambalo ni la kheri, jambo ambalo tulitegemea wafanye viongozi wa dini, pengine kufanya watu ambao wamesoma dini, wanafanya watu ambao sisi tunawaamini watu wa muziki, wanafanya jambo la dini, leo wewe unasimama kumponda, wallahi unakosea.
Lakini katika miongoni ya hao ambao wanamkosea ni hao viongozi wa dini ambao wanawazungumza.
Nasemaje? Mimi binafsi nazungumza ni kwamba walialikwa viongozi wa dini walikuwepo pale, si ndio? Na viongozi wa dini walikuwepo pale, si ndio? Na walizungumza, si ndio? Walikuwepo pale. So mimi nazungumza kwamba kwa image ya Diamond ni mtu wa muziki, ni mtu wa entertainment. Hatukutegemea kwamba angeweza kufanya iftar. Unaelewa vizuri? Kitendo cha Diamond kufanya iftar, kufutulisha watu ni jambo la kheri. Ni kana kwamba usikie kesho Diamond amemuoa Zuchu, ni jambo la kheri. Leo uje uponde, usingeoa. Usingeoa.
Sawa. Kuna jamaa moja alicomment akasema kwamba kwa nini Diamond umeenda kufutulisha ukumbini? Kwani huna sehemu ya kuishi? Kwa nini Diamond usingefutulisha kwenye mjengo wako?
Nyumbani kwako.
Nyumbani kwako bwana, tuone pale.
Kwa nini nyumbani kwako ufanye matukio ya kidini kama haya? Unawapeleka watu kwenye ukumbi.
Na okay, sawa. Nadhani kitu pekee ambacho natakiwa watu wajue ni utaratibu wa uratibu wa kila ambacho kinafanyika na uongozi wa husika wa Diamond. Ni utaratibu, matukio mangapi ambayo yamekuwa yakifanyika nyumbani kwake?
Diamond nyumbani kwake.
Wanafanya kwani hawafanyi matukio nyumbani kwake? Dada zake wame okay. Asma kaolewa, shughuli zinafanyika wapi?
Mbona tuje kualikwa nyumbani kwa Diamond?
Swali lepesi. Asma dada yake ameshawahi kuolewa, shughuli imefungiwa ndoa ya Kiislamu imefanyika wapi?
Kisha iko kwenye mjengo wake ndani kabisa.
Wameenda kufanya kwenye ukumbi nyumbani, wameenda ukumbi.
Ndio.
Watu wasionganishe tu doti.
Kwamba Diamond ulishawahi kusema kwamba una majengo, una mijengo mingi mjini hapa, kwa nini unafutulisha ukumbini?
Diamond ana mijengo. Mimi na mimi nimeuliza swali ndugu yangu kwamba Diamond dada yake ameozesha, si ndio? Kweli sio kweli?
Kweli.
Amemuozesha dada yake, kweli sio kweli?
Kweli.
Shughuli imefanyika wapi na ni shughuli ya kidini?
Diamond hataki watu kwake, hataki wageni.
Nyumbani kwake Diamond ni sehemu ambapo watu wanakuja sana. Na kuna vitu vingine vinafanyika pengine wewe hujui, dua zinafanyika shekhe, watu wanafanya visomo shekhe, wewe hujui. Lakini cha kufanya na cha kufanyika ni kwamba watu wasiongee sana kumklashi bwana Diamond Platnumz. Nasibu Abdul kafanya jambo nzuri. Mimi niko na Diamond mpaka mwisho, kafanya jambo nzuri. Mimi sio chawa, lakini kwa hili mimi sio chawa babu.
Mbona jihami?
Kwa hili wakina mama wameteleza, kwa hili wanamponda wameteleza, kafanya jambo nzuri, jambo la heri linalompendeza Mwenyezi Mungu.
No.
Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye anaweza akafanya, Basi afanye na yeye. Lakini kwa ile alichokifanya Diamond, walillahi taala, kafanya jambo la kheri, na Allah ameendelee kumzidishia, amfungulie milango ya riziki. Popote ulipo Diamond, umefanya jambo la kheri wallahi.
Wamama wametia aibu familia zao.
Mimi naona kabisa wamama wametia aibu familia zao, wameteleza. Na next time hujaalikwa shekhe, usiende. Mimi sikualikwa, nilikaa nyumbani nikatuliza kilanga changu.
Wewe, kwa hiyo Diamond hajakupa mwaliko.
Sijaalikwa shekhe. Shekhe sijaalikwa. Kwa hiyo kuna mwanangu mmoja aliniambia twende, nikamwambia ndugu yangu mimi sije nikaishia geti nikapigwa lock nene, sijaalikwa.
Niliona kuna mwamba mmoja alikuwa anapushiwa pushiwa pale getini, usiingie wewe.
Nani huyo?
Ah, hujaona?
Nani?
DC wa Instagram.
DC?
Si wa Insta.
Amna, DC hawezi kustopisha bwana. Kuna namna ambavyo pengine content zinatengenezwa bwana. DC anaposhiwa vipi?